Wakati hayo yakijiri, maswala matatu kati ya 10 yenye utata ndiyo yamejumuishwa kwenye mazungumzo ya maridhiano yatakayofanyika kuanzia Jumatano wiki ijayo. Haya yametangazwa baada ya maafikiano ya jinsi ya kuendesha mazungumzo hayo. Kamati husika imetangaza kuwa tofauti na walivyokuwa wamekubaliana kuendesha mazungumzo na kutoa mwelekeo katika kipindi cha siku 60, sasa wataendesha mazungumzo hayo kwa siku 16 mfululizo. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Kamati ya kiufundi imewasilisha ripoti yake kwa kamati ya pamoja ya watu 10 ya mazungumzo, ambapo sasa kamati hiyo imeafikiana maswala ya kujadiliwa kati ya pande zote mbili.
We've also received the consolidated issues as proposed by the technical teams. They have clustered them in various titles. Again, those will be discussed next week.
The issues are there, agreed. The framework agreement basically agreed, and the issues are framed. The agenda we have now is not that of Kenya Kwanza or Azimio.
Kulingana na kamati, wanasubiri tu kupitishwa kwa mswada wa kutambuliwa kwa kamati hiyo kisheria na bunge la seneti wiki ijayo ili kuanza rasmi mazungumzo.
We are told that the necessary notice has already gone out for a special sitting of the Senate on Tuesday. And that is where, properly guided, then we'll be able to meet on Wednesday and do the signing and proceed.
And then we've also gone through, agreed on a work plan that is running for 60 working days. And that also has been approved by this team.
Hata hivyo, kamati hiyo yadai haitasikiza yanayosemwa nje ya kamati, haswa kutoka kwa wanasiasa yanayohujumu mazungumzo. Yakijiri siku chache baada ya pande zote mbili kuendeleza cheche za maneno kuhusu mazungumzo, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alidai kuwa mchakato huo haukuwa na maana.
We may take note, we may express concern, but we are operating on the basis of utmost good faith. This is an important national exercise.
So we are here legitimately and with clear instructions. And as long as you see us here, please don't take too seriously what you hear outside of this meeting.
Pande zote mbili zilikuwa zimewasilisha maswala 10 kwa pamoja. Hata hivyo, kamati hiyo itajadili tu yale ambayo yanasemekana kuwa kaa la moto. Swala la kubuniwa upya kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani na kuhakikisha kuwa ofisi ya mkuu wa mawaziri imo kwenye sheria ni baadhi ya masuala yatakayopewa kipaumbele wakati kamati ya mazungumzo itakapoanza rasmi kushughulikia masuala tata. Kamati pia ilikubaliana kuhusu kuchunguzwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka uliopita. Makundi yote mawili pia yanataka kamati hiyo kuzungumzia ukaguzi wa mipaka ya maeneo bunge unaotarajiwa kufanyika kabla ya mwezi Machi mwaka ujao. Masuala mengine ya hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF pamoja na mgao wa seneti pia yamejumuishwa. Na huku mchakato huo wa mazungumzo ukiendelea kushika kasi, baadhi ya viongozi wametaka wanasiasa kuwa na subra na kutoa nafasi kwa kamati, msimamo ambao umeshikiliwa na baadhi ya viongozi wa kanisa na wengineo.
We expect that committee to be given maximum support because they are not uniting, they are not talking for their own gains, they are talking for the gain of the people of Kenya. The country is bigger than any other person, and we hope that these talks are going to generate something that is going to be there for posterity purposes.
Bunge la Seneti litakuwa na kikao maalum Jumanne kujadili hoja ya kutaka kutambuliwa kisheria kwa kamati hiyo ya mazungumzo kabla ya kuanza rasmi kwa mazungumzo. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Ili kuzuia matumizi